Tumepata bahati sana kwa sababu kila tulipokuwa tukienda walikuwa wanaona kwamba tulikuwa tumechelewa kidogo. Kwa hiyo tunaongezewa kwa haraka zaidi. Wakiangalia wanaona hawa walikuwa wamechelewa, kitu hiki walikuwa hawana, kitu hiki walikuwa hawana. Kwa hiyo maendeleo yamekuja haraka zaidi kwa sababu tumetumia ushawishi, lakini pia kwa sababu tunafahamiana nao wale ambao wako kwenye hizi nafasi kwa sasa.
Okay.
Ni watu ambao tumekuwa nao moja ya vijana, kwa hiyo unaenda unamuelezea kitu mpaka anakielewa.
Sawa sawa.
At a friendly level. Kwa hiyo maendeleo ili kuja lazima niwaambie watu kwanza kuna ya kuyasema. Pili ni kwenda kwenye mpango wa serikali. Lakini tatu lazima ulobi kwa sababu keki yetu haitoshi. Ingekuwa inatosha, unaona rais sasa hivi kila mahali anapoenda anawaambia Rukwa mtapata airport. Sijui wapi mtapata. Ingekuwa inatosha zingejengwa zote kwa wakati mmoja nchi nzima.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu haitoshi sisi tuna fight.
Yeah.
Unakisha kile kidogo basi nimekata portion ya upande wa kwangu. Na ndio kazi ya mbunge. Kazi ya mbunge ni kwenda kuhakikisha kwamba kipande cha keki ya taifa kinakuja kwenye eneo lake.
Okay, kwa mantikio mbunge nataka kunihakikishia kwamba kuchelewa kwa maendeleo ndani ya jimbo la Moshi mjini, chanzo kikubwa ni ugumu wa upinzani waliokuwa nao bungeni katika kupitisha baadhi ya mambo ndani ya jimbo la Moshi mjini.
Walikuwa wanaipinga, sio ugumu, walikuwa wanapinga budget kabisa na kutoka nje.
Walikuwa wanapinga.
Na mkumbuke jamani, budget ili ipitishwe huwa mbunge anaulizwa mmoja mmoja.
Sawa.
Ile inaitwa three line whip. Budget ili ipitishwe, ile bajeti kuu, hatusemi ndio, hapana. Unauliza jina moja moja kwa wale wanaofuatilia. Maana yake ni nini? Bajeti isipopita, kama shughuli iliyoko Kenya sasa hivi, bajeti isipopita, maana yake hatua ya kwanza serikali lazima ivunjike kwa sababu tarehe 1 haitakuwa na cha kutumia. Tukishapitisha budget, tunapitisha kitu kinaitwa finance bill ambayo ndio sheria ya kuisimamia hiyo budget kwa mwaka mzima.
Okay. Sawa.
Budget isipopita, sheria inasema serikali inaanguka, tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Ndio maana ni muhimu sana serikali inakuwa imesimama imara kuhakikisha kwamba budget inapita. Kama kuna vitu ambavyo inaona kwamba wabunge wamekataa, inavirekebisha ili budget ipite. Budget isipopita tarehe 1, serikali haina cha kukusanya wala cha kutumia.
Okay.
Automatically tunaenda kwenye uchaguzi mkuu kwa katiba yetu. Ndio.
Sawa.
Kwa hiyo sasa wale walikuwa wanasema ndio kwenye mic hawana uadui, lakini wakati anagawa na ni kidogo, anasema lakini wewe ulisema hii hapana, kwa nini unataka tena hii hela?
Okay.
Kwa hiyo vilikuwa vinakuja vile vya jumla, lakini vile vya upendeleo walikuwa hawapati.
Sawa.
Sasa sisi sasa hivi tumeenda kuvifight na vimekuja.